Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Na haina maana kwamba hata ukisemewa mabaya unatabiliwa mabaya, lakini pia kuna umuhimu sana kama watu wanakusemea mabaya, wakati mwingine kujichunguza na kurudi nyuma kujiangalia umekosea wapi na kitu gani unatakiwa kurekebisha. Lakini haimaanishi kila baya linalosemwa juu yako basi umelitenda. Kuna watu wenye chuki, lakini kuna wale ambao wanazungumza kwa kumaanisha. Issue ya Diamond Platnumz, Zuchu na Wasafi finally imekuwa wazi sasa. Kuna kipindi ambacho ilisemekana baada ya video ya Fantana kuvuja na kuenea zaidi katika mitandao ya kijamii, Zuchu alienda kufanya vurugu na fujo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kukawa na maneno mengi ya kukanusha, na mtu ambaye aliitoa hiyo video by the way na taarifa alikuwa ni Mange. Sasa leo imethibitika bwana, kumbe kile kilichokuwa kinazungumzwa kilikuwepo. Ndio maana nasemaje, lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ameomba kuombwa radhi na mtu kama Baba Levo, lakini pia Juma Lokole, ambao yeye kwa taarifa yake, kwa mujibu wa kila alichokizungumza ni kwamba walimkosea heshima na walisema ni muongo. Ameandika ujumbe mrefu sana, lakini hii inatokana na kile ambacho amekithibitisha yeye mwenyewe Zuchu kwamba yes, wakati wa sakata hilo yeye mwenyewe ilimuumiza, na kitu ambacho alikifanya, anasema taarifa ilimkuta akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz akifanya usafi, na kweli moja kati ya kitu ambacho kilimuumiza ni ile habari ya kusikia kwamba Diamond Platnumz amemkana. Sasa Mange amethibitisha na ameomba atakwe radhi, na ameandika kwa urefu zaidi, amekumbushia mpaka akaposti video ya zamani. Amesema hivi: jamani, mimi sinaga hadithi za uongo. Amechanganya na Kiingereza, nitasoma kwa Kiswahili moja kwa moja. Haya, yule dash dash wa Wasafi, kuna neno amelitumia hapo si rafiki sana, aliyesema nimedanganya kuhusu stori za Zuchu kuvunja vitu na nyumbani kwa Diamond Platnumz, ana la kusema? Aombe msamaha kwa kujaribu kuniharibia biashara yangu, eti mimi nimewarisha watu matango pori. Yaani huu mbea mpaka nikajirekodi video kabisa kwa jinsi ambavyo nilikuwa nina uhakika nao wa 100%, maana ulitoka ndani kabisa. Alafu anatokea dash dash mmoja eti kisa yuko Wasafi anaaminisha watu eti anasema mimi nasema uongo, na kwa vile yuko karibu na familia ya Diamond watu wakamwamini nimedanganya. Sinaga hadithi za uongo mimi. Vitu vilivunjwa na management ya Wasafi wanamlipisha deni la shilingi milioni 200 Zuchu. Zuchu kaambiwa vitu alivyovunja ni vya kampuni, vya Wasafi, sio vya Diamond. Hivyo basi wao waendelee na mapenzi yao, ila mali za kampuni zilipwe. Sio kwa sasa kila show ambayo anaifanya kwa sasa, kila dili analolifanya kwa sasa anakatwa taratibu mpaka amalize deni, kwa maana alichakaza nyumba. Unaambiwa nyumba aliiacha kama Kosovo. Mpaka kwenye app yangu kulikuwa na wajinga wana comment Mange muongo, nimepita kwa Diamond pako shwari. Wengine oh, tupe ushahidi ndo tuamini nyie, mimi ndio dada wa taifa, nikisema nimesema. So hiki ni kitu ambacho na yeye ana feel proud leo kwa sababu alichokizungumza ni kama kinakuja kuthibitika sasa kwamba hakuongopa na wala hakumuonea Zuchu wala hakumuonea Diamond Platnumz, ila Wasafi walikuwa wanajaribu kucover up na kulizuia hili. Of course ni kitu kizuri kuficha baadhi ya mambo ya kifamilia, mambo ya kimahusiano, lakini kwa sababu tumeshazoea watu wetu maarufu kwa maana ya mastaa kuweka wazi maisha yao, ni kitu ambacho kilikuwa hakikwepeki na ilikuwa ni lazima tukione. Sasa kama unavyojua, ana wadau wake wakapita kwenye comment. Mwingine anasema stori zako unatoaga wanakuchamba we, mwisho wanakuja kukubali wenyewe kwenye media. Stori zako zinatakaga muda tu, mtu anakuja kuthibitisha. Mwingine akasema Mange umenifanya ni upende umbea na nione umbea sio dhambi. Mwingine anasema akuombe msamaha kabisa, tena wakati anakuomba msamaha aweke na video kabisa tushuhudie umma mzima.
anafikiri uchawa unaweza kuwa sawa na biashara za watu. Mwingine anasema ila dada umekonda jamani, umekuwa frame kabisa kama ya mlango, ukiacha umbea nadhani utanenepa. Mwingine anasema dada kamshinda dash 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 kama dash dash dash. Ah, ise matusi kidogo. Mwingine anasema kwanza huyo ni nani? Mwingine anasema ndio maana najiulizaga siku mara nyingi sana kwamba huyu mtu anapata wapi hizi habari na ujasiri wa kuposti, kumbe imetoka ndani. Kwa kweli watu hawaaminiki. Mwingine anasema ukisema umesema na haufuti. Mwingine akasema hiyo sasa iliyo dash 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 dash. Ah, ise kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji, siwezi kuendelea na hizi comments kwa sababu tunaweza ikawa ni hatari zaidi. Kwa mfano huyu anasema Damange hadi kideshi kimekonda jamani, ka sasa inakuwaje? Kaongea hivyo hii ni kutokana na video ambayo yeye mwenyewe pia Mange aliposti na umuonyesha yeye mwenyewe kwamba amekuwa mwembamba kupita kawaida. The issue hapa guys ni jambo na namna ambavyo kila mtu anajaribu kutetea nafasi yake. Mange Kimambi umbea ndio kitu ambacho kinamlisha na kitu ambacho kinampa ajira kwa sasa. Anawalipisha watu kupitia kusoma habari zake kwenye application yake, lakini pia watu wanachangia kwenye kusubscribe pia kupitia channel yake ya Instagram na wanalipia vile vile. Sasa moja kati ya kitu ambacho yeye mwenyewe anajaribu kukilinda ni biashara yake, lakini pia namna ambavyo watu walipinga. Leo Zuchu kathibitisha bwana kwamba ni kweli alipata hasira kidogo wakati akiwa hapo na alivunja glasi tu na stuff kama hizo, wakati unaambiwa nyumba aliichakaza vibaya mno. Sasa ukweli hatimaye uko wazi. Kwa nini nazungumzia hili na tuna kipi cha kujifunza hapa? Nadhani katika hali ya kawaida kuna umuhimu mkubwa sana sasa, hata kama tunakuwa maarufu ama unakuwa maarufu kiasi gani, basi kuna baadhi ya maisha ambayo yanatakiwa yabaki kuwa ya kwako peke yako. Na ndio maana hapa watu wengi wanakuja kumpongeza Ali Saleh Kiba kwa sababu mahusiano yake, maisha yake ya ndoa ama ya familia yake ni ya kwake mwenyewe. Chochote ambacho kinamhusu Ali Kiba atakuonyesha pale tu unapostahili kukijua, lakini kinyume na hapo hapana, huwezi ukajua chochote kwa sababu amechagua maisha ya kuwa na maisha yake binafsi. Sasa ikitokea watu maarufu kama hivi, kila jambo linaenda kwenye mitandao ya kijamii, madhara yake ndo kama haya, kwamba inafikia hatua kila mtu, kila kitu unachokifanya basi wanakijua. Ni kweli wakati mwingine watu wanafurahishwa na wanatamani kujua mtu wao amefanya nini, star wao na kitu gani kinaendelea kwenye maisha yake, lakini ni vema kuwapa kile ambacho wanastahili, si kila jambo basi wanatakiwa kulijua. Je, ni kweli Baba Levo na Juma Lokole watamuomba msamaha au bado litaendelea? Mimi nasoma comment hapa chini ambazo utaziacha wewe. Mambo vipi? Natumai hujambo na unaendelea vema. Ungana nasi bana katika video zingine kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram Hatua TV na Facebook page yetu Hatua TV. Kuna wale ambao wanakuaga na ujumbe wao mahususi, basi unaweza kutumia WhatsApp kupitia namba ambayo tumekuwekea. Ukiingia Instagram utabonyeza kwenye biography pale umewekwa namba kabisa ya WhatsApp. Tuchati huko na tushauriane. Hatua TV with you everywhere.